Dunia ina mengi sana. Karibu sana siku ya leo niweze kukusimulia kisa cha kweli kuhusu Sarah Rector. Leo wacha tufungue kurasa tuweze kumfahamu Sarah Rector, mtu mweusi aliyeitwa mzungu na wazungu kisa utajiri. Karibu sana, leo ni siku nyingine tena tunafungua kurasa na kusimulia historia ambayo ndani yake ina simulizi yenye kusikitisha, lakini kuna funzo kubwa utalipata. Karibu sana, hii inaitwa BONGOSTAR Media. Tabaka la watu weusi wenye asili ya Afrika ambao kwa lugha ya kibaguzi wanaitwa watu wenye ngozi yenye rangi nyeusi limekuwa ni tabaka linalokumbwa na manyanyaso zaidi katika sehemu kubwa duniani. Tangia yalipoweza kuanzishwa mawasiliano kati yao na mataifa yenye asili tofauti, watu weusi wamekuwa ni watu wenye kudharaulika sana. Historia ya mtu mweusi imekuwa historia ya harakati siku zote, toka hapo mwanzo hadi sasa hivi bado wanaendelea kulisukuma gurudumu katika sehemu yoyote ile ambapo wameweza kuchanganyikana watu weusi na watu weupe. Katika kipindi cha karne ya 20 nchini Marekani, harakati hizo zilipamba moto sana baada ya baadhi ya wasomi kuibuka nchini Marekani wenye asili ya Kiafrika ambao walipambana haswa na ubaguzi wa rangi, ikiwepo wakina Martin Luther King Jr., wakina Malcolm X. Lakini labda wasomi hao wangekuwa mamilionea wakubwa, basi wasingepitia tabu walizoweza kuzipitia watu wengine wengi weusi duniani. Na ukweli huu uliweza kuthibitika katika himaya ya huko Oklahoma, ambapo mnamo mwaka 1914 bunge la Oklahoma likamtangaza Sarah Rector, ambaye alikuwa ni Mmarekani mweusi, kuwa ni mzungu au mtu mweupe kutokana na pesa alizoweza kuwa nazo. Wazungu walimbagua sana kwa rangi yake. Sasa pamoja na ubaguzi uliotunga mizizi migumu katika mioyo ya watu weupe, lakini mbele ya pesa hata wazungu walilainika bro. Hata wazungu waliweza kulainika, my sister, my mother, my auntie ambaye unanisikiliza leo. Wacha tumfahamu huyu Sarah Rector ni nani, binti anayetajwa katika historia ya dunia kuwa ndiye msichana wa kwanza kuwa tajiri duniani kuliko wote ulimwenguni. Katika umri wa miaka 12, Sarah Rector alikuwa analipa kodi kubwa zaidi katika himaya ya Oklahoma kuliko mtu yoyote yule. Kisa hiki cha msichana mdogo mwenye chimbuko la Kiafrika aliyezaliwa katika familia iliyopitia huko katika magumu sana tena utumwani. Kisa hiki kimegusa watu wengi sana, hasa watu wa Marekani, na baadaye wakaweza kutoa jibu kuwa ukitaka heshima tafuta pesa bro. Chanzo cha binti huyu mdogo kupata pesa za ghafla zilizomfanya awe miongoni mwa matajiri wakubwa Marekani ni chanzo na ni kisa cha ajabu kidogo. Wacha turudi nyuma tuangalie ni nini ambacho kiliweza kutokea, lakini tutatizama kwa ufupi tu historia yake ilikuwaje. Kisa kimeanzia baada ya vita ya mwaka 1861 hadi mwaka 1865 baada ya kuweza kumalizika. Sheria mpya iliweza kupitishwa ambayo iliwapa uhuru watumwa waliokuwa wakimilikiwa kuweza kuishi kama watu huru huko nchini Marekani. Na kwa himaya ya Oklahoma watumwa wote wakapewa zaidi ya hekari zipatazo 160 kwa kila mtu mmoja. Yaani kila mtumwa mmoja pamoja na watoto wake walipewa hekari zipatazo 160 kila mmoja. Hata hivyo, kutokana na ubaguzi wa wazungu waliamua kuwapa ardhi isiyokuwa na rutuba, ardhi isiyoweza kusapoti kilimo kabisa. Sarah Rector alikuwa ni mmoja kati ya watoto waliopata ardhi ambayo inasemekana baba yake alihangaika sana kuiuza, kwani alikuwa hana uwezo wa kuilipia kodi, lakini alishindwa kuiuza kutokana na sheria za nchi zilizoweza kumzuia. Hata hivyo, hadithi ya maisha yao iliweza kubadilika ndani ya muda mchache sana, na hii ilikuwa ni mwaka 1913. Kampuni ya mtu binafsi ya uchimbaji wa mafuta inayoitwa Standard Oil Company iliweza kugundua uwepo wa mafuta katika ardhi inayomilikiwa na Sarah Rector. Inasemekana kwa siku Ardhi yake ilikuwa na uwezo wa kutoa mapipa ya mafuta 2500 ya mafuta. Mafuta si shida, basi inawezekana hapo katika nyumba yenu hiyo ardhi ina rutuba ya kuchimba mafuta. Imagine unaingiza mapesa ya kutosha kwa siku moja tu. Na hapo ndipo msichana mwenye ngozi nyeusi na mwenye umri wa miaka 11 alipokuwa tajiri ghafla. Kwa makadirio ya pesa za sasa, Sarah Rector kwa siku moja tu alikuwa anaingiza dola za Kimarekani 7500, ambayo kwa pesa za Kitanzania ni sawa na milioni 17 na laki 4. Na hapo ndipo Sarah Rector alipogeuka kuwa mtu mweusi tajiri zaidi duniani na kuwafanya wazungu kumtangaza rasmi bungeni kuwa Sarah Rector ni mzungu mweupe na sio mtu mweusi kama anavyoweza kuonekana. Waswahili wa Mbeya, Waswahili wa huko Tanga, Waswahili ndugu zangu wa Kenya, wao wanasema pesa ni sabuni ya roho. Ukiwa na pesa utaitwa majina mazuri, utaheshimiwa na kupewa zaidi ya kile ulicho nacho. Hata ukiongea ujinga mbele ya jamii watakuita mzee wa mafumbo na kukupa sifa ya kuwa na akili nyingi. Lakini usipokuwa na pesa utatumia nguvu nyingi sana kuweza kueleweka brother, na heshima utaitafuta kwa mbali sana. Hivyo tutafute pesa ndugu zangu. Asante sana kwa kufika mwisho wa makala hii. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Leo tumemfahamu Sarah Rector.
Males never grow larger than 1 millimeter. They live in gelatinous tubes that cover the females and fertilize their eggs. Potty mouth turtle. This sharp-snouted turtle was found in China some years ago. It often submerges its head in puddles on dry land, leading scientists to wonder how it breathes. Today, scientists have realized that this soft shelter turtle pees from its mouth. You heard that right, it urinates from its mouth. It excretes urea, the main component in urine, through its gills. This is possibly an adaptation to the fish's salty environment, since they can't get enough fresh water to flush out the urea from the urine, and they transport it through their gills and rinse their mouth with salt water. And they know the rudiments of flossing too. Sparkle Muffin. The Sparkle Muffin is an Australian peacock spider discovered inside the woodland forests of Wondul National Park near Brisbane in 2015. Its scientific name is Maratus jactatus, but it's called Sparkle Muffin thanks to the researchers at the University of California who christened it. These colorful spiders measure about 5 millimeters long and display a signature mating dance where the mates raise a leg to signal female.